Kila mmoja anatamani kuweza kuona siasa za Tanzania namna ambavyo zinaenda. Imekuwa na vituko vingi sana na kuonyesha kwamba kila mmoja anashangaa na namna ambavyo wanasiasa wanazidi kucharuana kwenye majukwaa mbalimbali, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara akizungumza kupitia kipindi cha Power Breakfast kupitia Clouds TV amesema, mimi sidhani sishindanishwi na John Heche kwa uzoefu wangu, kuniambia na tifuana na John Heche ni kunitukana. Tunatofautiana kwa uzito kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa chama kikubwa, tena kina chama tawala, si chama cha matusi, chama kikuu cha upinzani. Kuwa na wabunge chenyewe hakina wabunge, sasa kinakuwaje kikuu? Stephen Masato Wasira akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa tusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema kweli wafanye tu mpango mzee wetu apumzike. Sasa uzito wa hasira na uzito wa Heche unatuhusu nini sisi kama taifa? Sisi tunataka kesho nzuri iliyojengwa na leo kwa faida ya vizazi na vizazi. Mambo ya uzito ni mambo ya hovyo kabisa kutoka kwa mtu mzima kama Wasira. Mwingine anasema kwa hiyo mmeamini sasa kuwa hata wale COVID-19 sio wabunge wetu. Nadhani sasa mmeelewa, bila marekebisho hatuna uchaguzi. Mwingine anasema mnanitukana sana kunisogeza Wasira kila siku. Mwingine anasema huyu mzee apumzike tu aache mambo yake ya ajabu. Mwingine anasema kwa hiyo leo Wasira na CCM hawatambui COVID-19. Safi sana, lugha inaenda kambari kweli kweli. Mwingine anasema Chadema msimjibu huyu mzee, anawatoa kwenye leli, songeni mbele. Mwingine anasema kwamba hata mzee wangu amesema kweli kwamba Chadema hawana wabunge. Kuna baadhi ya vyombo vya habari huwatambulisha wale wabunge 19 ni wabunge wa viti maalum wa Chadema, kumbe sio kwa mujibu wa Mheshimiwa Wasira na msimamo wa Chadema. Nafikiri baadhi ya vyombo vya habari viache hata kutudanganya. Mwingine anasema kwamba kila wanavyotaka kujisafisha ndo anachafua zaidi. Mwingine anasema kama mwenyekiti wa chama cha mauaji na utekaji kwamba CCM wanauzwa sana na matusi kuliko wao wanavyoua na kuteka. Lakini mtu mwingine anasema hapa mzee kawatonya Chadema, mkakati kuwa na wabunge wengine bungeni ndiko kwenye nguvu ya mabadiliko. Mwingine anasema huyu mzee ana maneno ya kijinga kweli. Mwingine anasema imekuwa ghafla sana, kwani wale 19 mnasema ni wa chama gani? I say imekuwa ghafla sana kama Lissu mgombea mwenyekiti. Mwingine anasema wewe Wasira umepewa wenzio kugombea, kashinda kwa kula halali. Lakini mtu mwingine anasema uzuri makamu wa vyama vyote anatoka Mara kwa wazee wa Mpanga Sha. Mwingine anasema kama unaona unatukanwa kakae nyumbani upumzike. Lakini mwingine anasema ila watu wa Mara hawakufa kwa kuwa na siasa za aina hii, kuwapeleka jeshini na polisi. Tanzania hatuhitaji siasa za vita. Mwingine anasema sasa toka lini uwezo wa mzee unafanana na kijana? Mwingine anasema hapo ndipo tatizo lilipo. Ujana wa aina hii na uzee wa mfumo huu unawapoteza sana vijana wengi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hapo ni kwa Heche sio Wasira. Lakini mwingine anasema ni kweli Chadema hatuna wabunge. Je, hao wabunge 19 ni chama gani? Mwingine anasema huyu mzee ana vijembe kila siku, Chadema kwanza husinzia huko kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.